Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Naam, nimesikia dada Muna ananitafuta, dada Rose Alphonse Nungu anamtafuta Selebosi. Kidogo amewashtua watu ambao wananifahamu na wameniambia hey, hivi na hivi. Kwa hiyo nikaenda kuangalia nikakuta amepost kweli, ameandika hapo sijui namtafuta huyu hivyo na hivyo, nikasema sawa. Nikataka ni comment pale kwamba niko hapa, kazima comment. Sasa nikashindwa kuelewa mbona malaika amezima comment, anajisafishaje sasa hivi? Umeona? Kiukweli ninachokiomba tu, kwa sababu kuna watu walilipwa waposti, waniposti. Mi sina hela ya kulipa mtu aniposti. Kwa nakuja kwenye ka account kangu haka haka na mimi narudisha ujumbe kwa sababu amezima comment na kwa sababu ametaka mambo ya mtandaoni. Namfahamu anapenda sana mitandao, yuko radhi asile apate vocha ya 3000 ili bando linalomtosha la GB 3. Sawa. Sasa kufanya hivyo ni kitu kizuri, lakini anatakiwa awe tayari, yuko tayari kuongea. Naomba kitu kimoja, mumuulize kwanza. Nashangaa kwa nini hamkumuuliza, kwani ulimtoa wapi? Ilikuwaje ukamwamini mpaka ukampatia pesa hizo unasema amekuibia? How come? Sasa ananishangaza, mimi sitaki kuongea. Nimekuja hapa tu kusema kwamba kiukweli amenisikitisha na amenifurahisha kwa sababu anachotaka nizungumze yuko tayari kwamba nianze nizungumze mimi sasa, kwa sababu yeye naona ameanzia mwisho. Anzie chini, tumekutanaje, tumefanyaje kazi, tumeishije, nimeondokaje, kama ambavyo ameposti. Kwa hiyo alitakiwa aulizwe kwanza, sio unakaa hapa unakuja unatukana, ujui. Anafika hapa mtu anatukana, afanyeje? Ningemuuliza, kwani wewe ulimtoa wapi? Ulimpaje kazi na kisehemu cha kushika hela, unaosema hela nyingi na ujui ndugu yake hata mmoja? Ana uhakika. Kwa hiyo anatakiwa azungumze kwamba alinitoa wapi, alifanya hivi. Na sipoongea ukweli mwenyewe, Chavala na Victor wanajua kama yeye amesahau, ni madalali anaishi nao pale kwenye nyumba yake aliyopo sasa hivi Mbweni kule. Sawa? Kwa hiyo anaweza kuzungumza. Akae na kina Chavala na Victor awaulize, eti nyinyi kuna nini ambacho mimi nimesahau? Francis anasema nyinyi mnakijua. Chavala atakujibu vizuri. Akiamua kukataa, basi mimi nitazungumza kwa wakati wangu ambapo ni kesho saa 10. Kufikia saa 10 asipozungumza Muna ukweli mwenyewe, akijibu jeuri nitakuja kama alivyo. Kwa hiyo mimi napenda tu kutumia hekima kwa mara nyingine. Sijataka tu kuanza kuongea au sitaki hapa kujitetea, kwa sababu naweza nikaongea sana au nikatia huruma kama yeye ambavyo akiulizwaga swali analia. Mimi sipo hivyo. Kwa sababu najua tunaongea vitu vya haki. Twende tu kihaki. Yeah. Twende kwa haki, tusikilizane. Alafu sio kwamba nimemkimbia. Tarehe 8 anarudi kutoka Uturuki, namhakikishia. Ngoja hizi siku hapa tutakuwa tuishaelewana. Alafu tarehe 8 tunakuja kumpokea airport. Hamna shida. Tarehe 8 nakuja, tutakuja na labii yake, nitakuja mwenyewe pale, kwa hata asisumbuke kusumbua jeshi la polisi. Mimi nitakuja na labii yangu. Si ndio yeye ambayo amenitafutia mimi, nimeiona bwana Arabi. Sijui kaandika nani kwenye Arabi Rogers, kaandika Seleboss hivyo. Kwa hiyo dada yangu Muna, sawa, ujumbe wako nimeupata na mimi wa kwangu ndio huo. Naombeni mnisaidie kumtumia na yeye kama alivyowatuma nyinyi. Nimekuta mmenitag sana. Kwa hiyo nashukuru kwanza ujumbe wenu umefika, nimeupokea japo nimechelewa lakini nimeupata. Kwa hiyo niko hapa, ndio maana sijavaa maski, sijavaa miwani, nijifiche, sina hofu yoyote ile, nawahakikishia. Kwa hiyo mtu yote anayenijua mwenye hofu kuhusu mimi, namhakikishia asilimia 100, 100% niko sawa. Kwa sababu Muna, labda tu nitumie jina ambalo anapenda kuniita Kolo. Yeah, ndio alikuwa anapenda kuniita Kolo yeye na ndugu zake. Kwa hiyo jamani, kwa Muna nilikuwa siwezi kuongea hivi. Kwa hiyo hata kiniona naongea hivi kidogo ni tatizo, ila mpelekeeni taarifa kwa sababu ametaka kuja kwenye mitandao. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi sio Kolo, sababu aliamini mimi ni Kolo. Sasa aliambia nimetoka Shinyanga. So mfikishieni tu ujumbe. Bwana yake alimwambia mimi nimetoka Shinyanga.
Kwa hiyo mfikishieni tu ujumbe, aongee tu ukweli, tulikutana wapi, ilikuwaje, kaniamini, tumefanya kazi vipi, azungumze wema wake Malaika, afu asizime comment tafadhali. Naombeni mashabiki zake wale wa damu mnaomtukana mimi hapa, mnaniambia sijui nirudishe hela, mna uhakika nina hela hizo eh? Afu anataja $2,000, $2,000 azitaje kwa Kiswahili, hata sio hela nyingi. Sija kwanza hata nikakabwa nikauawa, kwa sababu naishi na watu kwa amani huku, hata sijajificha, nakula ninapojisikia. Mimi sijajificha na kusubiri utoke Uturuki nikufuate je nikupokee. Kwa hiyo mfikisheni ujumbe kwamba mimi nasema mpaka kesho saa 10 awe tu ameongea mwenyewe, bwana, kilichopo tulikutana hivi. Kwanza ujue mnashangaa yani. Hebu mfikisheni ujumbe, nashindwa hata kueleza kwa sababu najua anaelewa, anaelewa, anaelewa kila kitu. Mimi sipo kwa ajili ya kutia huruma. Aseme tu kwamba mimi kutana na udogo hivi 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 mpaka alipoishia. Kwa hiyo na mimi natoa kesho saa 10 Muna Rose Alphonse Nungu, mtoto wa Bibi Moyo, kesho basi fanya tu uhakika kuanzia sasa hivi ukiona ujumbe wangu nisaidie na mimi kuzungumza. Ukizungumza ukweli basi mimi na hapa nitafuata kile unachokitaka wewe. Ukizungumza uongo basi na mimi nitafanya ambacho mimi mwenyewe ninakijua na ushahidi wangu mwenyewe, sababu mimi siwezi kuwa najiamini hapa eti natamba afu sina ushahidi. Kwa hiyo mimi najua polisi ni sehemu rafiki, unaweza ukawahi kwenda kupeleka RB na bado nikafika mimi, tukakaa chini na kesi zikaenda kawaida kabisa. Kwa hiyo kuchukua RB sio kwamba eti yeye ndo mwenye haki. Kwa hiyo natakiwa mjue hicho kitu kabisa. Kwa hiyo naombeni nisaidieni, sina hela maskini ya kuwapa, nisaidie kumtagi sijui kufanya, ila akiweza naye kucomment hapa, akicomment jeuri na mimi nitakuja hivyo hivyo, akija kwa heshima nitakuja kwa heshima mara mbili, kama ambavyo ananifahamu niliishi naye vile ambavyo alikuwa ananiona mpaka kufikia tu ananiita mimi kolo. So alijua kabisa nina heshima, ndio maana nimetumia tena heshima hii, kwa sababu najua kuna watu nyuma ambao sitaki kukurupuka. Kwa hiyo nataka kama nikikurupuka nitajilaumu. Bora tu azungumze, aniache na maisha yangu. Akitaka tuendelee pia niko tayari. Ya, niko tayari. Kwa hiyo asanteni, naombeni tu mumfikishie ujumbe.